Yesu kwa imani na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu ulikufa wewe, wokovu nipewe na kupenda wewe Bwana wangu. Hapa nazunguka katika mashaka na matata, palipo na giza.
Samueli wa pili 23:1 hadi 7. Nitasoma. Basi haya ndiyo maneno ya mwisho ya Daudi. Daudi mwana wa Yese anena, anena huyo mtu aliyeinuliwa juu, yeye masihi wake Mungu wa Yakobo, mtungaji wa nyimbo za Israeli, mwenyeji kupendeza. Roho ya Bwana ilinena ndani yangu, na neno lake likawa ulimini mwangu. Mungu wa Israeli alisema, mwamba wa Israeli aliniambia, atawalaye wanadamu kwa haki, akitawala katika kicho cha Mungu, atakuwa kama nuru ya asubuhi jua lichapo, asubuhi isiyo na mawingu. Lachipuza majani mabichi juu ya nchi kwa mwangaza baada ya mvua. Je, sivyo ilivyo nyumba yangu mbele za Bwana? Kwa kuwa amefanya nami agano la milele. Ina taratibu katika yote ni thabiti, maana ni wokovu wangu wote na shauku langu lote. Lakini hata wachipuza watu wa ubatili, watakuwa wote kama miiba ya nyikani na kutupwa, ambayo haivuniki kwa mikono. Mtu atakayeigusa hiyo na awe na chuma cha mpini wa mkuki, nao watateketezwa papo hapo kwa moto. Na hili ndilo neno la Bwana.
Wakorintho wa pili mlango ni wa 10 mstari wa kwanza hadi wa 5. Nitaanza kusoma. Basi mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu, nikiwapo pamoja nanyi, bali nisipokuwapo ni mwenye ujasiri kwenu. Na mnaomba kwamba nikiwapo nisiwe na ujasiri kwa uthabiti ambao nahesabu kuwa nao juu ya wale wanaodhania ya kuwa sisi tunaenenda kwa jinsi ya mwili. Maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Somo letu la pili limeishia hapo.
Baba, katika jina lako Bwana wetu Yesu Kristo, napenda tena kushukuru na kukuabudu jinsi wewe ulivyo Mungu. Tumekusifu, tumekuabudu Bwana, na tumeyafanya shukurani za mioyo yetu kujulikana kwako. Sasa Baba, tunapoketi miguuni pako, tunatamani sana Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu mwema akatufundishe, kutufunulia yale yaliyostirika, yaliyo sirini, ambayo Bwana hatuwezi kuyafahamu. Sababisha kwamba Bwana utatupa ufahamu wa neno lako na utupe vivyo kuwajibika na kututia nguvu ili kuyakamilisha yale unayotuagiza leo. Roho wa Baba, sema nasi, zungumza na kila nafsi, kutuonya, kutubariki, zungumza nasi, kutujenga na kutuimarisha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Asante sana kwa sababu ya nafasi hii. Leo tunataka tuwe na muda mzuri wa kuomba because bado tuko katika mudi ya uvuvio. Yeah. Unajua kinachovuviwa huwa kinataka kufa, sasa kinahuishwa, ni kama uhuisho. Najua vita ni vizuri sana. Vita ni vizuri. Mwanzo ni vizuri kwa sababu ukijua unapigana vita vya ushindi, basi unapigana kwa ushujaa na kwa imani, ukijua tayari vita vyetu sisi tumeshinda. Kwa hivyo nataka niwatie moyo, vita ulivyo navyo mama, ulivyo navyo dada yangu, vita vile ambavyo unapigana wewe, umesema umeteseka, eh? Kuna mwingine naye ukimuona atakwambia ya kwake mpaka utamshangaa, utasema mimi na heri, maana ya kwake anaweza kuwa ni zaidi ya yale ambayo unayazungumza wewe. Lakini vita ni vizuri. Kupigwa mara nyingine ni kuzuri, maana unapopigwa unaimarika, unapopigwa unajimulika, unapopigwa unapata nguvu mpya, unasonga. Nasonga. Unasema kwamba tumepata, hatupigani vita ambavyo ni we are not fighting a losing battle. No, that is the encouragement. Tunapigana vita ambavyo already tumewin. Kwa hivyo hivi vita tumewin. Sijui kama unaweza kuamini hayo kwamba umewin hiyo battle, umewin. Yeah? You are on the winning side. Vita vya rohoni vinatufanya sisi kuimarika na kuendelea kukua katika hali ya kumjua Mungu. Umewahi kukaa na situation mpaka ukiamka unajishuku, ni mimi kweli? Unanyonyosha mkono, ni vipi kweli, kwani kumeendaje? Ukishika kichwa unaangalia hivi, kwani kweli? Kila mmoja hapa ana mashaka ya kwake. True? Sasa leo ni tunagusa gusa hapa na pale ili tukaweze kuharibu ile misingi ambayo si mizuri, tung'oe ng'oe tuweze kuendelea kuishi vizuri. Si ni ukweli? Tuishi vizuri, tupate amani. Unajua mara nyingine pia in as much as nimesema vita ni vizuri, tunahitaji pia kupumzika, kwa sababu inampendeza yeye Mungu wa itufikie mahali. Sasa alisema uwepo wangu utaenda na wewe na nitakupa kufanya nini? Nitakupa kupumzika. Kwa hivyo wakati mwingine pia ni mapenzi yake Mungu tupate kupumzika. Lakini nasema hata tunapotamani kupumzika, tujue kwamba vita ni lazima, na vita hivi ni lazima tusimame imara na kupigana. Stronghold ni kitu chochote ambacho kinakuzuia. Maana stronghold ilikuwa ni kuta ambazo zimeinuliwa ambazo zilikuwa zinazuia watu kuingia mahali pale. So kitu chochote ambacho kinakuzuia wewe, kinakuzuia wewe usiweze kufikia makusudi yako, usiweze kuishi maisha yako ya ukamilifu, usiweze kuona Kristo vizuri, usiweze kuexperience Mungu vizuri, basi hiyo kitu lazima ifanye nini? Ng'olewe. Mara nyingi shetani hutaka kutuweka sisi watu katika utumwa, tuweke katika utumwa. Kila siku ni wewe tu uko pale, uko utumwani. Lakini Yesu alisemaje? Sisi si watumwa, tumekuwa huru. Na kama tumemjua Kristo, basi sisi si watumwa tena, tuko watu huru. Ndio tunaweza tukadai uhuru wetu katika Kristo Yesu. Amen. Tudai ule uhuru ambao Bwana ametuahidia, tukaudai. Mara nyingi shetani hutufinya, na anapotufinya huwa anafanya hivyo makusudi ya kupeana ule, kutoa ule uhuru wa sisi kufanya nini?
Kushiriki na Mungu wetu. Juzi Ijumaa tulisema kuenda mbele za Mungu si lazima kila wakati tuwe tukienda tunaenda na agenda. Maombi si lazima tukienda kwa Mungu tuwe tunaenda kwa sababu we have issues. We just go there to fellowship. We just go there before God and fellowship with him. Kumwambia Baba, wewe ni Mungu, wewe ni mzuri, wewe ni Mungu mzuri, wewe Baba umekuwa mwema. Yaani unaenda tu fellowship kumpatia yeye sifa, kumpatia shukrani na kumtukuza jinsi alivyo. Unapoanza kwenda kwake kwa kumshukuru na kumtambua na kumpatia sifa kemkem zinazomwangukia, kuna vitu zingine hutaziomba anazifanya. Anazifanya. So let us learn to go before the Lord, not only because we want something from him, but because we long for that fellowship. Huo ushirika. Amen. Tutamani huo ushirika na kujiliwa naye Bwana, kudumu miguuni pake, na Bwana aweze kusema nasi. Maana tunapokuwa katika miguuni pake Mungu anasema. Nilikuwa nazungumza juzi nikamwambia kama kuna hasara ya Mkristo anaweza ishi na anaweza pata ni kuishi pasipo na macho ya kuona. Hasara kubwa sana. Kama kuna shida ambayo tunaweza kuwa nayo ni kuishi na macho vipofu ya rohoni yasiyoona yanayotendeka katika anga ya roho. Blessed are you who have been given that grace to see. Na nafikiri kuonaona utaonaona tu hivi hivi. Kuna vitu ambavyo lazima tukadili nazo leo, na nataka tuanze kuomba hivi sasa. Kitu cha kwanza ambacho tunataka tukiangalie, kuna stronghold inaitwanga personal stronghold. Personal. Jimulike. Kuna vifungo vingine my friends tumevifunga sisi wenyewe kwa sababu ya mawazo, kwa sababu ya tabia, kwa sababu ya hali ambazo tunaishi. Inaitwa personal strongholds. Na zinakujaje hizi personal strongholds? Zinakujaje? Zinakuja maana tumemfungulia shetani mwanya, tukawacha mlango katika maisha yetu wazi, kwa hivyo akaingia akamiliki. Kuna watu ambao kila siku ukiwaambia afanye jambo anasema hawezi. Unajua kila siku unaposema huwezi, what are you trying to do? You are giving the devil the ability to suppress you na akufinye uwe huwezi kweli. Amen. Some of these strongholds zimejengwa because of negative thinking. Kule Malindi kule wazee walikuwa wanapata shida kule mpaka wakasaidiwa. Maana mzee alikuwa ni akiwa na umri kidogo aonekana ni mchawi, anauawa. Mpaka serikali ikaingilia kati kusaidia the lives of this old man. Si kila kitu my friend ni shetani. Let me tell you, lazima tutoe hiyo katika mind. Kuna vitu zingine tunazikaribisha sisi wenyewe, lazima tudili nazo. Are called personal strongholds. Not everything. Ni huyo shetani jamani, kuna wakati mwingine ataenda akane, asema mimi siyajui haya, sikujua, sikuwekwa akitenda, sikuwa. Mnamuonea sana bwana. Sasa mnampigia debe, lakini kuna vitu zingine tunamruhusu. Tunamruhusu. Haya. Si macho ni macho, hii macho inaona. Ha? Si ndio? Hii macho si inaona? Kwani ukiwa na macho lazima utazame kila kitu? Kuna watu ambao wakitazama hawaachi. Wakitazama wanaanza utafiti. Naye amevaa vizuri lakini ameanza. Na umetazama mwenyewe, hukushurutishwa kutazama, umetazama mwenyewe. Unafikiria hapo unapoanza kuanza kunungunika na hata dress si ya kwako, unakaribisha nini kwa moyo wako? Shetani hutumia hata maneno unayonena. The enemy hapa, sisi wote hapa, shetani anatujua hapa.
Anajua mpaka weak points zetu, anajua. Kwa hivyo hapa ninalolisema ni kwamba tuhakikishe hatutamruhusu shetani kuingia ndani yetu. Anajua asiingie kwa mawazo, because dhambi huanzia kwa akili, ndio ikifika kwa mwili inakamilishwa. So kama kuna kitu ambacho ni cha kuguard, ni kuguard mawazo yako, akili yako na yale ambayo unayawaza kila wakati. So hapa nazungumza habari ya personal strongholds. We have all strongholds here to destroy. Personal strongholds. Wengine ni kiburi kimetusumbua, tunajiona tushafika. Tabaki friend. Kiburi, hali ya kujisikia umejitosheleza. Yeah? Na bado uko barabarani wewe na unajitosheleza. So utatrek sana. Toa kiburi, toa majisifu. The strongholds zingine zimetushika sisi wenyewe, zinatuvuta nyuma. Tunaomba kweli, lakini we have kept barriers za sisi wenyewe, hatuwezi kusonga mbele. We must deal with what is within ourselves. For God to work in us, kuna vitu ndani yetu lazima vife ili Mungu aishi. Visipokufa Mungu hataishi. Lazima vife. Ya, Paulo akasemaje? Iliyopandwa haihuiki isipofanya nini? Isipokufa. Hata mbegu lazima ife ndio imee. Hata sisi tunataka tuinuliwe na tabia zetu, tuinuliwe na viburi vyetu, tuinuliwe na majisifu ya kwetu. Vile tulivyo hatuwezi inuliwa, lazima tuishi, tufe katika hali ya asili ya mili yetu ili Kristo akuwe ndani yetu. Kama umejibeba, kuna haja Mungu akubebe? Wakati umejibeba utabebwaje na umejibeba? Prayer point number 1, deal with what is within you. You are the problem to yourself. Sometimes we are giving God hard times. And God is very ready to release his blessing upon us, but we are giving him hard time. Anashangaa hata huyu mtu nitamwachiaje, nitamwachiaje baraka? Mungu anataka akutumie, umejikaba. Unampatia Mungu wakati mgumu. Roho Mtakatifu anatafuta, hakuna kitu. Walioenda kwa Yesu walijikubali madhaifu yao. Look at that centurion. Yule aliyeenda kwa Yesu akamwambia, mjakazi wangu hawezi, ni mgonjwa. Alituma watu, si ndio? Wakamwambia Yesu huyo hawezi. Lakini kafikia mahali akaenda mwenyewe akasema, Bwana, mimi sistahili kabisa uingie katika dari, chini ya dari yangu, lakini sema neno moja tu, naamini atapona. Huyu baba alijikubali, alijua manyonge yake, anasema mimi nami ni mtumwa, naweza amrisha watu wakaenda, nikuambia watu waende wanaenda, nisistahili kabisa mimi, lakini sema neno moja tu. Je, tunajielewa sisi? Tunajitambua sisi ni kina nani? Tunajua manyonge yetu. Unajua kuna watu ambao hawaupati wokovu because of self-righteousness. Self-righteousness. Tunajiona kwamba sisi tu watakatifu, tumeenda tukagusa Mungu kidevu tukarudi. Na hiyo ndio inatufanya tumezuia baraka za Mungu. Let us deal with that ego. Eh? Learn to listen. Swallow your pride. Swallow that ego. Kale ka ego kanachokusumbua kameze ukamuone Bwana. Yesu ni mzuri. Ati mimi siwezekani. Huwezekani wewe. Ulikuwa na watu wa maana kukuliko. Huwezekani kwa nini? Swallow your pride. Jiachilie kwa Bwana ili Mungu afanye nini? Mungu akutumie. Kutumika ni kujiachilia tu. Fanueli Zedekia akasema, tukasahau nafsi zetu tukakuwaza wewe na kukuabudu. It is total surrender before the Lord.
So we are talking about dealing with the self. Kwa sababu mara nyingi tunakosa kujifafanua, tunakosa kujielewa, na kila kitu tumekiangalia from outside our lives. But it is also important to know ya kwamba hata sisi tunaweza kuchangia shida zetu wenyewe. Ni muda wa kujipeleleza. Amen. Huyu shetani anakemewa sana kila mahali. Siku nataka niwaambie kitu kimoja. In deliverance kuna one secret. Ukiona mtu ameombewa, ameanguka, aombewe. The other time akiombewa anaanguka, kumbuka kuna kitu moja. Kuna ngome mahali haijaguswa na huyu shetani ana legal access na huyu mtu. So kuna kitu ambacho kiko either kiko pale kwa mtu ama kiko kule katika utawala ule hakija kuwa recalled. Ndiposa huyu mtu akiombewa anaanguka, maana the devil has legal grounds za kupenya pale. Tusijui kama ni legal ground gani tumemwekea shetani anazofanya, anaingia na kutoka. Nimesema inaweza kuwa hata ni tabia, inaweza kuwa ni maneno, inaweza kuwa ni watu unaotembea nao wamechangia ibilisi kukuingia. Kuna watu wengine si wazuri, ni channels za mashetani. Kwa hivyo hata unaposhirikiana na watu ni marafiki, lakini kuna watu, ndugu zangu, lazima tuachane nao. Tusipoachana nao maisha yetu hayatasonga mbele. Utabaki tu pale ukimove around. Spirit of stagnation utaiombea sana. But those people who are making you to stagnant, they are just friends. The Bible is very clear kwamba walk with the wise and you be wise, but the companion of fools perish. So that's what the Bible says. So if you walk with the people who are wise, utakuwa mwenye hekima, maana unatembea na wenye hekima. Rafiki ya mpumbavu hupotea. Nasema neno yangu hayo ni maneno ya Biblia, msije mkanishtaki. Rafiki ya mpumbavu hupotea. Mara nyingi tunakosa kujimulika, tunamulika maisha ya watu, na sisi tunajipiga vifua. Acha niwaambie, kuna kitu nimejifunza mimi in salvation. Mungu anaweza tumia mtu yeyote, na kwamba unatumika haimaanishi kwamba eti unafaa. Wajua ni Mungu, wewe ndio chombo ambacho kiko available. So God can use that which is available. So ukitumika sana usifikirie kwamba you are the best. Kuna haja kila siku kujipeleleza, natumika cha ukweli cha ukweli, lakini ni vipi maisha yangu mimi mwenyewe? Unaweza tumika na ukaenda motoni ukachoma na ukawa kuni kwa wenzako. Ni vyema kujipeleleza, ni vyema. Ndio maana akasema siku moja, Mungu hazoeleki, si babu. Mungu hazoeleki. Mungu si babu yako, si nyanyako. Mungu hazoeleki. Tunastahili kumwendea katika hofu. Number 2, tumesema kuna mila na desturi. Namba 2 ni mila na desturi zinazopingana na mapenzi ya Mungu. Ni ngome ya pili inayopaswa kuvunjwa. Cultural strongholds, mila na desturi. Kuna vitu zingine lazima zibomolewe in our culture. Zimetufunga, zimetufanya watumwa, zimetufanya tumekaa katika circle ambayo ina mateso. Unaweza kuwa tunasema kwamba ni katika familia kuna tabia fulani. Kuna watu baada ya miaka 5 lazima waende bwana. Tulisema hiyo kitu tunavunja the cycles of death in our families. These are strongholds that must be brought down by the power of Jesus. Haiwezekani. Utapangiwaje na mwanadamu kufa? Mbona asife yeye? Na nimerealize kitu moja toka nianze kumjua Kristo vizuri. Wachawi hawapendi kuenda, lakini kutesa watoto wa wenzao kwao ni raha. We must say no. Angalia familia yenu, angalia familia ni nini kiko unaona kama kimefunga watu pale katika familia. Mwambie Bwana anaweza akaondoa. Amen.
Cultural strongholds. La mwisho ni ile tunasema ni cosmic. Na cosmic ni powers zinazofanya katika anga ya roho. These are spiritual agents ambao wanafanya kazi katika anga ya roho. Ulianza vizuri sana, lakini unafikia mahali grafu inafanya nini? Inashuka. Cosmic strongholds. Hii anga ya roho, unaona Mungu siku moja akakupatia tu neema kidogo, akufunulie kile kinachoendelea huko angani. Unaweza anza vyema sana katika safari hii ya wokovu. Mimi kama kuna kitu namuomba Mungu kila siku ni kwamba anisaidie nisikose, nisitoke katika line. Upendo wangu kwake uzidi kuwa mpya kila siku. I might fail to pray and ask God for anything, lakini hilo siwezi kosa kuliomba kila siku. Wengine wakianza kusoma Biblia hivi hapa, anaanza tayari kuombea watu. Eh? Na hata ameanza kusoma the Lord is my shepherd. Unaona? Hatuwezi enda namna hii. Remember, there are cosmic powers operating against your spiritual life. There are cosmic powers operating against our spiritual lives. Ephesians 6 verse 12. Read.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Falme, mamlaka. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya nini? Mamlaka na nguvu na jeshi kuu la pepo wabaya. Je, unatambua hilo? Hebu mtu asome Daniel 10 verse 12. Unatambua hiyo? Ya kwamba you are waging war, our war, our spiritual warfare is not against flesh and blood.
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa nami. Nimekuja kwa ajili ya maneno yako, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu na wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Ufalme, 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 ufalme unatajwa, ufalme. Shetani amepanga jeshi lake vizuri. Amelipanga jeshi lake na ufalme wake ameupanga vizuri. Tunafanya makosa wakati tumekuwa ignorant na kile kitu ambacho kinafanyika katika anga ya roho. Kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali ya falme na mamlaka, jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hii anga imetanda hata hapa, lakini sisi tumezoeshwa ya kwamba tukisema sala ya Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, tukilala ni basi twashughulikiwa. We asubuhi kukicha, ukinua mguu hivi huwezi. Inafikia mahali tupite katika viwango hivi, ni viwango vya chini, lazima tupite. Sisi si watu wa kupitishwa mashaka haya, sisi ni zaidi ya vile Mungu, vile mtu wanadamu wanavyotuona. Sisi ni zaidi ya kula keki usiku usiku, zaidi ya kula pilau, zaidi ya my spiritual husband. We must say no to these things. We must demolish them because power and authority has been given to us by the Lord Jesus Christ. Tuko pamoja? Uwezo na mamlaka umepewa.
Nimezungumza habari ya mambo matatu matatu: personal, cultural and cosmic. Yaangalie haya mambo, tusiyabebe rahisi. Unajua, katika kila tabia na tukio ndani ya maisha ya mtu kuna nguvu nyuma yake. Inaweza ikawa ni nguvu za Mungu ama zikawa ni nguvu za shetani. Sasa sijui wewe unaonaje maisha yako, maana hapo ndipo tunataka kufika. 3 points za kuombea.
Baba, asante. Kweli kabisa, mbinguni na duniani hakuna aliye kama wewe. Unaposema unafanya, unapoahidi unatimiza. Nashukuru Baba kwa sababu ya kusema nasi mchana huu na kutushirikisha uweza, mamlaka na nguvu. Mara nyingi tumetembea katika maisha yetu na tunatembea na vifungo pasipo kufahamu. Peleleza mioyo yetu, peleleza maisha yetu Bwana. Kama kunacho kisichokupendeza ukakitoe, kama kunacho ambacho hakistahili kwako kitoe Bwana, ili maisha yetu yakubalike machoni pako Mfalme. Maisha yetu yakawe ni sadaka kwako Baba, tukakuabudu katika uzuri na utakatifu wako. Asante kwa sababu ya kila mmoja wetu Mfalme. Asante pia Bwana, maana umetukumbusha Mungu ya kwamba kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunahitaji vivyo kuvaa silaha za rohoni na kuwa na ufahamu wa kupigana na kupambana na falme hizi. Ni kwamba Bwana umetupatia jina ambalo kwa jina hilo kila mamlaka hutii na kila falme hutii. Jina la Yesu ndilo ngome ambalo tumetegemea, ngome imara, na kwako tunakimbilia mchana wa leo, ya kwamba kupitia kwa jina hilo, kupitia kwa mamlaka hayo, kila ngome zilizofunga maisha yetu zinaanguka na kusambaratisha. Naomba Baba ukatazame maisha ya watoto wako hawa, kama kunazo ngome zilizowafunga, kama kunayo madhabahu yaliyowafunga, kama kuna minyororo iliyoyafunga, naomba operation sasa, naomba operation ya ajabu, naomba operation ndani yao, naomba operation katika jina la Yesu. Maana hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Uitwapo unaitika, tena unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Kautafute moyo uliochoka ukautie nguvu. Katafute moyo uliochoka katika safari hii Baba, kamtie nguvu aliyechoka. Mchana huu naomba kila maradhi ya kutuma na kujituma, vifungo vya magonjwa viachilie katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba uhuru wako Bwana, naomba uzima wako Yesu, maana ulikuja tuwe na uzima, kisha tuwe na uzima tele tele. Baba, naomba uzima, naomba uzima kwa wanao hawa, naomba uzima katika maisha yao, naomba uzima katika kazi zao, naomba uzima kwa jamii zao, naomba uzima Mfalme wa rehema katika maisha yao ya rohoni. Kuna wao ambao Bwana wanang'ang'ana katika maombi, wanang'ang'ana katika ushirika wao na wewe Baba. Naomba anga zao uzifungue, anga zao uzifungue, anga zao uzifungue. Roho Mtakatifu wa Mungu Baba utamalaki na ushiriki pamoja nao. Nasema hakuna aliye kama wewe Bwana. Umeinuliwa juu ya mataifa yote Bwana, umeinuliwa machoni pa mataifa, peke yako wewe ndiwe Mungu. Natambua ya kwamba uwezo wako ni wa ajabu. Ulisema hakutakuwa na uchawi wala uganga katika nyumba ya Yakobo. Hivyo naomba kwamba hakuna silaha itakayofaulu kinyume na watoto wako hawa. Kila silaha inayoinuka kinyume tunaisambaratisha chini katika jina la Yesu Kristo. Waliofungwa wafunguliwe, walioonewa wakaachwe huru, wale walioteseka wakafunguliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba ukaachilie kibali juu ya watoto wako hawa, uwakubali, uwaongoze kutoka na kuingia, wema wako ukawe juu yao. Kila aliye na udhaifu mchana huu wa leo, naomba Bwana Yesu, kama utanyosha mkono wako, tagusa kila mmoja, gusa na kuondoa, gusa na kuondoa, gusa na kuondoa, gusa na kuondoa. Kila udhaifu ukaondoke, kila maumivu yakaondoke, kila udhaifu uondoke, uondoke kwa jina la Yesu, uondoke. Watu wako wapate uzima, watu wako wapate kufunguliwa katika jina la Yesu.
Maana Bwana Yesu, popote pale ulipoenda wewe ulitenda mema. Waliokuja kwako hawawezi walikombolewa, viwete walitembea, vipofu waliona, viziwi kusikia, waliokuwa na ukoma walitakaswa, magonjwa mbalimbali ukayaponya. Bado hujageuka, ni wewe yule jana leo na hata milele. Upo leo, unaweza kumhurumia mtu na ukamwondolea mzigo. Unaweza kumhurumia mtu na ukamponya. Unaweza kumhurumia mtu mchana huu na ukamtendea ishara na maajabu. Hivyo naomba uguse mtu, gusa mtu wako Baba, gusa watoto wako. Naomba uguso kwa maisha yao, naomba uguso wako Baba, naomba uguso wako juu yao. Gusa maisha yao, gusa maisha yao upya tena, waguse wapate nguvu mpya, waguse wapate tumaini na amani, waguse wapate ushindi, maana wewe ni Bwana mwema. Ninakushukuru kwako hakuna la siri ambalo limefichika, wewe Bwana usiyelijua. Unayezijua haja za mioyo yetu hata kabla hatujaomba na udhaifu wetu tuombapo. Husika kuwabariki wanao, husika kuwabariki wanao, husika Baba yangu, husika, husika Mfalme kuwabariki wanao, husika. Naena baraka, amani na ushindi juu ya watumishi wako hawa. Kila miinuko ya kijamii, wengine wamepewa cycles za mauti baada ya miaka watu kuangamia. We are not part of these cycles. We are not part of this, Lord, because you came to set us free. And to this afternoon, Jehovah, we are breaking free from these strongholds in the mighty name of Jesus. Tunajidisconnect na anga zote za kijamii zenye kutuvuta nyuma na kututesa, zenye kusababisha maradhi na dhiki na mashaka maishani. Tunakana na kurereka kukataa katika jina la Yesu. Tunasema hatutakufa bali tutaishi tukashuhudie wema katika nchi ya walio hai. Baba, nakushukuru kwa maana utatimiza. Nakushukuru maana unatenda. Nakushukuru maana unagusa mtu. Nakushukuru maana unakomboa. Nakushukuru maana unavitoa vita, unavipigania vita, unachukua vita vyetu unapigana. Maana Bwana umesema vita si vyetu, vita ni vyako, na sasa tunakuachilia wewe. Tunaachilia vita vya kanisa hili, tunaachia vita vya maisha yetu, tunaacha vita mikononi mwako, ya kwamba Bwana wa mabwana utapigana, mfalme wa wafalme utapigana, Bwana wa mabwana utasimama na utajitambua, utajidhihirisha kwamba wewe ni mfalme, wala hakuna mwingine zaidi yako. Baba, nasema ni asante. Pigana na kila jeshi ambalo litapigana na watumishi wako hao. Yeyote atakayesimama langoni kupigana nao, Baba utapigana nao. Kila mtu anayeinuka kinyume na watoto wako hawa, utasimama zamuni kuwapigania. Baba, ninaloomba ni kwamba utakuwa adui ya maadui zao na utakuwa mtesi wa wale wanaowatesa, maana hiyo ni ahadi yako. Lisimamie neno lako ulitimize jinsi ulivyo Mungu. Baba, nakushukuru. Kazi ya huduma hii ya Reformed ni yako, na mwako mikononi tunainua madhabahu haya. Naomba kwamba mbingu ikanene na mbingu ikanene kwa sababu ya kazi yako hii, kuzima sauti zote za uovu, kuharibu ajenda zote za uovu, kutatiza anga zote za uharibifu na kushusha chini kila milki na utawala ulio kinyume. Baba, ninaamini kwamba umekusudia kuyatenda mema, ndiposa umetuleta mahali hapa wakati kama huu. Hivyo yoyote aliye adui ya huduma yako hii, utasimama kumpinga, utasimama kusitisha kazi zake. Naomba kwamba ukaachilia a decree from heaven, utaachilia an order from heaven, a decree from heaven, Jehovah, kusitisha na kurestrict every power operating against this mission in the mighty name of Jesus. Wote walio kinyume mwako mikononi tunawaweka, utakutana nao, maana ni kazi ya mikono yao. Utawaangamiza kwa upanga na utasimama kwa hasira yako kuwapiga, maana wewe peke yako ndiwe Mungu. Hakuna mwanadamu atakayejiinua kinyume na kazi yako. Yeyote aliye kinyume tunamshusha chini, tunashusha chini, tunashusha chini, tunashusha chini falme na mamlaka zao katika jina la Yesu. And we render them powerless in the name of Jesus. We give you praise, Lord, and we worship you. Tukuzwa na uhimidiwe, maana peke yako wewe ni Bwana. Sifa ni zako, heshima zote ni zako. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba na kuamini. Je, Bwana Yesu makofi.
Yesu nimemwona, hakika anapendeza, nimemwona.